Tumewaita kuelezea taarifa ya tulipata taarifa kutoka kwa raia wema ambao walikuja kwa ajili ya kupata huduma hapa kwetu hospitali na wakakutana na daktari ambaye aliwaahidi atawapa huduma kwa makubaliano ya kumpa pesa. Tulipopata hizo taarifa tukawajulisha walinzi wetu na tukatega mtego tuweze kupata au kujua huyo daktari ni wa aina gani. Kwa bahati nzuri aliingia kwenye huo mtego na tukamkamata huyo daktari, na tumeenda kumtambua huyo daktari si mtumishi wa hospitali ya Amana. Kwa hiyo sio daktari wa kwetu. Hilo ndio taarifa ambayo ya msingi iliyokuwepo sasa hivi hapa kituoni kwetu Amana Hospitali. Hatukwenda mbali sana huko na sio rahisi kujua kwa uharaka huo kwa sababu mtu kwa kawaida hatembei na vyeti, lakini kimsingi si mtumishi wa hospitali ya Amana na hana kitambulisho chochote kinachomuonesha labda ni mtumishi wa Amana wa labda manispaa Ilala anafanyia kazi sehemu nyingine au namna gani. Lakini kimsingi hana utambulisho wowote unaomuonyesha kama yeye ni daktari, achia mbali kitambulisho hasa cha msingi cha hospitali ya Amana. Hatukwenda mbali sana huko. Tulichokifanya tumeweza kumkamata na kutambua yeye ni mtu aina gani, kwa sababu unapotaja daktari moja kwa moja lazima uzingatie kwamba ni watumishi wa kwako wewe. Kwa hiyo bahati nzuri alipofika na kumtambua, tukaona kwamba si mtumishi wa kwetu. Kwa hiyo tulipojithibitisha pasipo shaka sio mtumishi wa kwetu, kwa hiyo ni taratibu zingine za msingi zinatakiwa ziendelee kwa kumpeleka polisi na hatua zingine za msingi zichukuliwe. Kwa hiyo kwa sasa hivi baada ya kujiridhisha si mtumishi wa kwetu, tumekabidhisha kwa askari ambao wanampeleka Pangani kwa ajili ya taratibu zingine. Kwa daktari feki kwa kwetu hapa, kwa kumbukumbu za haraka haraka, hii ni mara ya kwanza kupata mtumishi ambaye si kupata mtu ambaye anajidanganyia utumishi kwa kwetu hapa Amana. Kwa miadi ya waliahidiana kwa muda gani na hao walioahidiana, lakini kwa misingi hiyo inaonekana kwamba alikuwepo katika nyendo za hapa na pale na mpaka akapata kufanya mawasiliano na hao waliokuja kutaka huduma. Sasa hatujui alikaa kwetu kwa muda gani. Kimsingi watumishi wote wa afya wanavaa uniform, wanakuwa na vitambulisho na huduma, taratibu za huduma zinavyopatikana zinaelezwa pale pale mfumo wa taratibu za huduma huwa zinaelezwa pale mapokezi na uwazi wa gharama za msingi huwa zote huwa zinaainishwa. Na kwa kimsingi tunawaeleza tu wananchi wafuate taratibu za msingi zinazohusiana na upatikanaji wa huduma hapa kwetu hospitali, na popote wanapopata wasiwasi au changamoto yoyote, namba za mganga mkuu, matroni, daktari kiongozi na katibu wa afya ziko kila sehemu ambazo anaweza akawa huru kuweza kueleza tatizo lake na kupata msaada, au akakutana na mtoa huduma mwingine yoyote akaeleza shida yake na akapata msaada. Kimsingi ni kila idara ina mkuu wa idara, upande wa uuguzi na upande wa daktari wanatakiwa watambue watumishi wao, kwa sababu kimsingi hapa tuna madaktari wengi na madaktari wengine ni wanafunzi. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa sio rahisi kuweza kuwashika sura wote kwa wakati mmoja, lakini wakuu wa idara wote wameainishwa kuongeza umakini kwa watumishi waliokuwepo, na kila mtumishi anapokuwepo kwenye sehemu yake ya kazi awe na kitambulisho kinachomtambulisha yeye ni nani na kwa wakati ule anafanya nini. Mimi ni mkuu wa idara upande huo ulioutaja, lakini yeye alikopo anataka kuwahudumia huduma gani wale kina mama sijawauliza vizuri, lakini alikuwa anataka kuwapa huduma kadiri ya mahitaji yao yalivyotokea, yale walivyokuwa wamezungumza. Sasa ndo alikuwa anakuja, bahati nzuri akapatikana, akakamatwa. Kwa mambo mengi yametokea, tujaweza kudadisi kwa jumla ni specifically huduma gani ya msingi ambayo alikuwa anataka kuwapatia.
Ah, wewe mwana. Oya, oya, oya. Oya, oya, mbona kama ulikuwa Muhimbili hapa, unatoka Muhimbili?
Okay.
Mara ya pili ashakamata Muhimbili.
Kaka, tuambie wewe ni dokta.
Amezoea Muhimbili, nikamwambia basi hapo mtaa huu umeingia mtaa ovyo huu.
Oya, kaka.
Hebu tuambie biashara, tunaomba tuongee naye mawili matatu.
Kamanda, tuambie Hawezi kuongea bana.
Wewe ongea naye tu, uko huru.
Ongea ongea.
Uko huru wewe, mhoji unachotaka.
Kamatwa Muhimbili mwaka huu.
Sisi tunakupa nafasi kama una lolote la kuzungumza kama waandishi tunakupa nafasi.
Nafasi yako ya kujitetea hii.
Ni kweli ulikuwa hapa unajifanya dokta.
Hebu tuambie ni mara ngapi matukio umekuwa ukiyafanya?
Sura hivi, shika chogo hivi, hiyo sura
Mara ngapi ya matukio umekuwa ukiyafanya?
anamtania dada.
Naitwa Cecilia.
Ehe, ilikuwaje?
Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 9 ambayo Vitusi ambaye na yeye ni mmoja wa watu waliotapeliwa alikuja akasema kwamba kuna nafasi za ajira imetokea ambayo kuna mtu ambaye anaitwa ni dokta ambaye ni Abdallah Juma, kwamba yeye ni dokta anafanya kazi Amana. Baada ya kusema vile akawa ameleta fomu. Hizo fomu zilikuwa ni za Muhimbili, japo mimi sikuwepo, lakini wenzangu ndio waliweza kufanyaje, waliweza kujaza zile fomu. Baada ya kufika wakasema kwamba tuandike barua za maombi, ambaye sasa ni dokta ambaye tunawasiliana kwa njia ya simu, kutupigia simu na kuelezana kila kitu. Akasema kwamba ili fomu hiyo ipate inabidi mtoe 100,000 kwa sababu ile kazi mshahara wake ni 400,000. Kwanza alianza kwa kusema ni 300,000. Baadaye akasema kwamba mshahara wake ni 400,000. Sasa ili muipate ile ajira, kwa sababu fomu ukiitoa ukienda moja kwa moja pale ofisini, ile fomu inatolewa kwa shilingi 150,000. Lakini kwa kupitia, kwa sababu sisi ni madokta, zile fomu tunapewa kwa njia, yani njia za mkato za nyuma kwa nyuma, ili tusaidie ndugu zetu. Swali la kwanza nakumbuka tulimuuliza kwamba kwani wewe hauna ndugu? Akasema kwamba yeye ameshasaidia sana. Wengine amesaidia wameenda Malawi, wengine wameenda Burundi. Na sasa hivi ametoka kuwasaidia, yani kwamba kwa makaka watatu ambao waliiba katika kampuni ambayo wanasema kwamba kubwa inauza magari. Unaona kwamba wakaiba 900,000. Ina maana sasa ameachana kusaidia ndugu, ameamua asaidie hata wale watu anaomwamini yeye. Tukakubaliana tukasema kweli labda huyu ni kweli ni dokta wapi? Wa Amana. Tukatoa wote ile tarehe 9 tukatoa 100,000 kila mtu. Madada tukiwa watano kwa ajili ya hoteli na makaka wakiwa watatu kwa ajili ya ujenzi. Lakini vyote vinasimamiwa na hoteli na kampuni moja moja ya lawyer. Baada ya kutoa zile tuseme ni 800,000, baada ya kumkabidhi akaondoka. Baada ya kuondoka akasema kwamba tutakuwa tunafanyaje? Tunawasiliana. Katika kuwasiliana juzi tarehe 19 akapiga simu kutoka kwa Vitusi ambaye ni mmoja wapo ya walio.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.